Tutapata taarifa hiyo baadaye. Kwingineko ni kwamba katika kaunti ya Taita Taveta ni moja ya kaunti zenye historia chungu nzima kuhusu vita vya kwanza vya dunia, hivyo kuifanya kivutio cha utalii kote ulimwenguni na hasa makaburi ya majeshi waliofariki katika vita hivyo baina ya Wajerumani na Waingereza miaka 1900. Maadhimisho ya kuwakumbuka majeshi hao yalifanyika ama yamekamilika rasmi hapo jana, kama anavyotuarifu sasa Kate Simiyu.
F. Broker ni mwanajeshi wa Uingereza aliyekuwa wa kwanza kuuliwa kwenye vita vikuu vya kwanza hapa kaunti ya Taita Taveta, kifo chake kikifuatia wengine wengi tu ambao hadi sasa bado wanaadhimishwa.
I want to also thank all the Commonwealth participants for this eighth commemoration, for being with us today. And I'm sure going forward, we will continue with this exercise to make sure that we remember our fallen heroes.
Maadhimisho haya yakileta watalii pamoja na wageni mashuhuri wanaowakilisha nchi zao kwenye toleo hili la 8 la maadhimisho haya ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo historia ya Waafrika waliouawa kwenye vita hivyo pia wakikumbukwa.
And well, we've got quite a number of people who can talk about the war in East Africa, and basically between Voi and Taveta, which is in Taita Taveta. This product cannot be replicated anywhere else because the sites are still there, and all the events which happen actually happen around here.
We had African soldiers and also those Africans who participated as porters who supported the war in terms of logistic support. And many of them lost their lives. They paid the ultimate price, but not in vain, because of the peace that we enjoy today is because of them.
Licha ya kuwa mwaka huu idadi ndogo ya washirikishi walihudhuria maadhimisho hayo, serikali ya kaunti ya Taita Taveta imepewa changamoto kufanya zaidi kuhifadhi historia ya vita hivi, watalii wa humu nchini wakitaka serikali kuu na washikadau wengine kuhusisha jamii katika hafla za muhimu kama hizi.
This commemoration event this year looks low-key, and the reason being we've not given it a lot of publicity. Much that it is being handled directly by KDF, Taita Taveta County needs to step in and leverage on it. Put some adverts and talk about it, because this is a tourist product and also it is something which should make the community gain.
I'm just sad about how we learned more about the French Revolution and everything in school, but we never had a curriculum so specific to our own history. And I get frustrated when I see foreigners. We are here with the diplomatic corps and everything, their military attaches, but where are we Kenyans?
Serikali kuu na ile ya kaunti zikitakiwa kupiga hatua katika utoaji hamasa kwa jamii kuhusu historia na umuhimu wa kuhusika katika maadhimisho kama haya kwa manufaa ya vizazi vya baadaye.
Currently, we have gotten some bookings, but they are not as much as previous years, simply because I think it was not well marketed as far as the locals are concerned, or rather the local citizen is concerned.
I would like to request the county government and all the bodies and also the government itself to step in and help develop. This product doesn't need to be developed, it's already there. What it needs is to be enhanced.
Maadhimisho haya yaliyokamilika rasmi hapo jana yanalenga kuhusisha washikadau tofauti kwenye kaunti na pia nchini ili kuhakikisha kuwa historia inaweza kukuzwa na kuhifadhiwa. K.